Wameshauriwa kuyasikiliza mawazo ya vijana wao wakati wa mashauriano ya kuchagua fani mbalimbali za masomo wanapoingia vyuo. Saleh Masudi ametuandalia taarifa hii.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi waliomaliza masomo ya kidato cha sita na tayari sasa wanasubiri kujiunga na vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Wakiongea katika mkusanyiko huo ulioandaliwa na taasisi ya Al-Nahl kwa kushirikiana na taasisi ya NAMA, mtendaji wa taasisi hiyo Musa Nyasigu anaeleza lengo la mkutano huo.
Kwa mfano kama mtu anataka kuwa mhandisi mathalan, lakini sasa amesoma labda PCB au CBG, inakuwa ngumu kwa sababu inakuwa ila ni kujaribu kumweleza fursa zilizopo kwenye eneo alilosoma na kumweleza kwa nini anaweza akaenda kwenye eneo jingine na bado akafikia malengo yake.
Wakiongea mara baada ya kumalizika kwa mkutano huo, baadhi ya wazazi wameelezea ukweli wao juu ya kupendelea vijana wao kusomea masomo wanayowapenda wao na kusababisha baadhi ya watoto wao kufanya vibaya katika masomo yao.
Hili swala la mzazi kupenda mtoto wake anachotaka, na nadhani mara nyingi inatokana na pengine na fursa ambayo mzazi pengine anahisi kwa mawazo yake.
Inaonyesha ni kwa namna gani wanawapa elimu namna ya kuweza kufanya hizo machaguzi, lakini pia wajue kwamba hapa wanaenda kusomea profession.
Kuhusiana na mkutano huo, mmoja wa wanafunzi waliofika kupata elimu hiyo wameshauri wataalamu hao kutoa elimu zaidi kwa wazazi.
Sisi miongoni mwa vitu tulivyofundishwa, sio kwa mfano kama mimi nimechukua chemical and processing engineering, lakini tumeambiwa tusitosheke tuna chemical and processing engineering, bali pia tuweze kutafuta knowledge nyingine ambazo zitatusaidia katika maisha yetu.
Kongamano hilo la siku moja lilifanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Taarifa hiyo inahitimisha habari Tanzania. Hebu tuangalie jicho lake mwewe limeona kitu gani leo.